Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nyosheni mapito yake Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wazazi, habarini za mchana. Mbona sauti hazitoki? Habari za mchana. Karibuni kwa mara nyingine tena. Nikiwa nimesimama mbele yenu kama mwenyekiti wa bodi ya shule, ninayo machache ya kuzungumza na wazazi. Naomba tupeane masikio ili usikivu uwe makini. Awali ya yote, ningependa kuzungumzia swala la watoto wetu wanaohitimu leo. Nafikiri kila mzazi ameona michezo ambayo ilikuwa ikionyeshwa hapa, lakini ilikuwa inaonyesha vitu ambavyo wamejifunza. Kuanzia kuzungumza Kiingereza, utambuzi wa marais mbalimbali na michezo mingine mingi ambayo tumeiona ina reflect kile ambacho wamejifunza darasani. Kwa hiyo, kwa nafasi ya pekee ni washukuru sana walimu kwa jitihada ambazo wamezifanya mpaka watoto wetu kuwa na uelewa huu ambao tumeuona leo wazazi. Lakini ule uelewa huu wa watoto ambao tunauona, ili uwe hivi walivyo leo au uzidi kwa kiwango hiki ambacho tumekiona, tunahitaji sana ushirikiano kutoka kwa wazazi. Tunaelewana wazazi? Ushirikiano huu ambao tunautegemea kutoka kwenu, kwanza kabisa ni swala la malezi. Swala la malezi, pamoja na kwamba shule inafanya sehemu yake, lakini nafasi kubwa ya malezi ya mtoto inatoka kwa mzazi. Na mtoto akilelewa kwa maadili mema nyumbani, akawa na disiplini inayotosheleza, ni lazima awe rahisi darasani kufundishika. Tunaelewana wazazi, eh? Na pia ili haya yawezekane, ni lazima kila mzazi atimize wajibu wake wa kulipa ada. Walimu, naomba mnisaidie utulivu wa watoto. Shule inasisitiza kila mzazi asimame kwenye wajibu wake kwenye masuala ya ulipaji wa ada ili kumfanya mtoto asome kwa utulivu. Nafikiri haipendezi tunapoona watoto wanatolewa darasani aende akamkumbushe mzazi swala la ada, linamrudisha nyuma kielimu. Kwa hiyo ili tuweze kuona matokeo mazuri kwa watoto, pengine zaidi ya haya tuliyoyaona leo, tunapaswa wazazi kutimiza wajibu wa kulipa ada. Kama ada italipwa vizuri, basi hata mwalimu atalipwa mshahara wake vizuri, hata mtoto atakaa darasani kwa mazingira mazuri kabisa, na yote ambayo yatahitaji fedha kishule yatatatuliwa kupitia ada ya mzazi. Tunaelewana wazazi, eh? Na swala la maadili limekuwa ni changamoto kwa wanafunzi. Watoto wetu wanapata athari kubwa kupitia migogoro ya wazazi. Kuna wazazi ambao familia zina migogoro, lakini bado shule inatoa rai kwamba tunapokuwa na migogoro ya kifamilia tuangalie sana isiathiri watoto, kwa sababu endapo mgogoro utakuwa mkubwa nyumbani, athari zitakuja zionekane kwa mtoto shuleni, hata kuwa na utulivu mzuri wa kujifunza. Uzuri, nimepata bahati ya kuwa mwenyekiti wa shule kwa muda mrefu sana, na karibu miaka 10. Kwa hiyo ninafahamu vizuri tulikotoka na pia ninafahamu vizuri tulipo kwa sasa. Kiukweli jitihada nyingi zimefanyika sana upande wa shule kuwalea watoto maadili yao yakae sawa kiroho na hata kielimu pia. Lakini bila wazazi kuwashika mkono shule, swala hili linakuwa gumu sana kwa walimu.
Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa hayo mambo makuu mawili. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wazazi wote kwamba mmejitahidi kushirikiana na walimu kwa mambo mbalimbali mpaka kufikia level hii ya wanafunzi wetu. Na nitoe rai kwamba shule yetu ni shule ambayo ni shule bora na ufundishaji wake ni mzuri, nafikiri wote tumeona. Kwa hiyo tusisite kuwaandikisha watoto wetu kuanza shule hapa. Fomu zinatolewa, utawaona masista wale pale ofisini kwao kuanzia upande wa nursery mpaka upande wa primary. Nikisimama leo nasimama kifua mbele kwa sababu ya matokeo ya darasa la 7. Nafikiri kila mtu ameona kwenye mtandao kwa sababu sio kitu cha kujificha. Shule yetu imefanya vizuri. Katika watoto waliofaulu tulikuwa tumepata A 36 na waliopata B wako 14 na aliyepata C ni bahati mbaya ni mmoja tu. Kwa hiyo ni swala ambalo la kujivunia sisi wazazi wote. Lakini haya yote yaweze kufanikiwa ni lazima tusimame kwenye wajibu. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa wanaotaka nafasi za shule ya msingi. Unamuona sister, unachukua fomu yako, mtoto wako atapewa mitihani ya majaribio na atakapofanya vizuri basi atajiunga kwenye shule yetu. Kwa hiyo karibuni sana wazazi kuandikisha watoto. Mwisho kabisa ninapenda kuwakumbusha, tunategemea kuwa na kikao cha wazazi wote tarehe 10. Pamoja na kwamba tumetuma barua kupitia watoto wetu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote kuhudhuria kikao hicho, kwa sababu ni vikao ambavyo ni muhimu, tunavifanya mara mbili tu kwa mwaka. Na katika kikao hicho ndio tunapoweza kujadili mambo mbalimbali kwa maslahi ya watoto wetu na ufaulu wao kiujumla. Kwa hiyo uwepo wako na mchango wako utakaoutoa ndio utakaotusaidia kufanya shule isonge mbele. Kwa hiyo natumaini wote tutahudhuria. Asanteni sana na Mungu awabariki.